Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nina ujumbe wenu, ujumbe ambao kwamba unawahusu binadamu wote ulimwenguni. Kuna mambo ambayo kwamba binadamu wengi huwa wanalalamika kuhusiana na matatizo na majanga na misukosuko, wakidhani ya kwamba binadamu wengine wale ambao kwamba wao binadamu wanasema kwamba wale wengine wameneemeka, hali ya kwamba kuna jambo ambalo kwamba limefichika. Unamuona mwenzako yuko kwenye neema, ukasahau ya kwamba pia wewe uko kwenye neema, lakini ukaanza malalamiko ya kwamba wewe unateseka, una majanga, una mabalaa, dhiki hazikondokei, hali ngumu katika maisha, ukadhani wengine hawapitii hali kama hiyo. Sasa leo njoo nikupe elimu ama habari yako ambayo kwamba ilielezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu binadamu wote, ili uweze kufahamu hawa binadamu vile wanavyoishi katika ulimwengu. Huu ni mchoro ulichorwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka 1400. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuchora mchoro kama huu. Ibn Mas'ud anasema khatta an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khattan murabba'a, alichora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mchoro wa pembe nne. Akasema Ibn Mas'ud, baada ya kuchora mchoro wa pembe nne, ndio hii hapa pembe nne. Kisha wa khatta khattan fil wasati kharijan minhu, kisha akachora mchoro mwingine katikati ya pembe nne, kharijan minhu, ambao kwamba ulitoka paka nje wa pembe nne. Kisha wa khatta khutatan sigharan ila hadha alladhi fil wasat min janibihi alladhi fil wasat, akachora tena khutatan sigharan, michoro midogo ambayo kwamba ila hadha alladhi fil wasat, inaelekea katika huu mchoro ambao kwamba katikati. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akasema hadha al-insanu, huyu ndio mwanadamu. Kuanzia hapa mpaka hapa, huyu ndio mwanadamu. Wa hadha ajaluhu, na hii ni haya ni mauti yake. Muhitan bihi au kad ahata bihi, mauti yake yamemzunguka huyu mwanadamu. Huyu ndio mwanadamu, kisha haya ndio mauti yake. Wa hadhihi khutatun sighar, na hizi michoro midogo, a'radh, mabalaa na majanga na misukosuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba wa hadha alladhi huwa kharijun min, na huwa ambao kwamba umetoka, amaluhu, ni tamaa na malengo. Sasa njoo nikufahamishe vizuri kuhusiana na huu mchoro. Mchoro unatusimulia kwamba mwanadamu huwa amepewa umri wa kuishi katika ulimwengu, lakini katika umri wake amezungukwa na mauti, ya kwamba kadri atakavyoishi mwanadamu, lakini atakumbwa na mauti, kwa sababu amezungukwa muhitan bihi, amezungukwa na mauti. Kisha afahamu ya kwamba haya mishale midogo midogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kwamba a'radh, mabalaa, kadri mwanadamu anapoishi hukumbwa na madeni, hukumbwa, akitoka na madeni hapumui, anakumbwa na maradhi. Akishatoka na maradhi anakumbwa na misukosuko, pengine watoto, anakosa kizazi, anapata maradhi, anapata utu uzima, yani anakumbwa na mabalaa na maafa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia kwamba mwanadamu yoyote katika huu ulimwengu afahamu ya kwamba yeye hawezi kukimbia mauti, mauti yamemzunguka. Pili, kadri anapoishi, waona huu mshale huu, haya ni malengo mwanadamu ambaye kwamba anaishi katika huu ulimwengu akiwa na malengo ya mbeleni. Sasa haya malengo, mwanadamu umri wake unakwenda huku anafukuza malengo, atakwenda akifukuza na malengo mpaka mwishowe mwanadamu atafikiwa na mauti, malengo yake hajayatimiza. Ndio pale unaona wanadamu wengi wanakwambia bana, ndani ya miaka fulani mimi nataka iwe nishajenga, ndani ya muda fulani nataka iwe ninanunua gari, lakini uhalisia ya kwamba mwanadamu atakimbia ndoto yake mpaka mwisho atakufa, hali ya kwamba mauti ndo haya yatamfikia na malengo yake yote hataweza kuyakamilisha. Kadri anapokamilisha lengo moja, Anakumbwa na mitihani ndani ya lile lengo, anapambana na mitihani kumaliza ile mitihani na kufikia ile lengo. Akifika kwenye lengo lake, mwanadamu anakuwa na lengo lingine na mitihani mingine. Kwa hivyo, ndugu Muislamu, kwa wale wote ambao kwamba wanadhani ya kwamba wengine wananeemeka na wao hawana neema yoyote, bali hizo ni fikra potofu. Fikra ya sahihi ni kwamba kila mwanadamu ana misukosuko. Ukikosa maradhi, mwingine na madeni. Wewe ukiwa huna madeni utapata na matatizo ya uzee, utu uzima. Ukiwa huna matatizo yoyote, lazima kutakuwa na hii mishale. Ukikosa na huu unapatikana na huu. Sasa wanadamu wengi huwa wanadhani ya kwamba yale matatizo hapa na pale, hapa na pale, huwa wanadhani ni kwamba ni kuwa wao wamekosa bahati katika ulimwengu. Lakini asili ya binadamu ni kwamba mwanadamu anaishi na majanga na mabalaa. Huu ndo mfumo halisi wa kila mwanadamu. Mwanadamu hawezi kutoka katika majanga na mabalaa. Sasa ni jambo tu muhimu wewe mwanadamu uweze kufahamu ya kwamba misukosuko ni lazima yatakupata na hayatakuacha mpaka siku yako ya kufa, ila isipokuwa ni wewe ni kuzingatia vipi utayabeba. Unafaa uyabebe na dhana nzuri na kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hakuna mwanadamu ambaye kwamba ataacha atakoswa na hii mabalaa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelezea kwamba in akhtau hadha, akikoswa na maradhi, nahashau hadha, atakumbwa na madeni. Akikoswa na madeni atakumbwa na matatizo ya kifedha. Akikoswa matatizo ya kifedha atakumbwa na matatizo ya kiafya. Kwa hivyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na hii mishale, haya mabalaa na maafa, in akhtau hadha nahashahu hadha wa in akhtau hadha nahashahu hadha, akikoswa na hili mwanadamu atakumbwa na lile. Kwa hivyo mwanadamu yoyote ukimwona hana hili, basi ujue ana lile. Kwa haya machache, huu ni ujumbe mzuri ili uweze kufuatilia katika maisha yako na kujipima hali zako za kimaisha, usiweze kutaabika. Mlilie Allah subhanahu wa ta'ala, kwani matajiri wote wale wote unaowaona wana neema, mzee, wana majanga na mabalaa, maafa, a'rad. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.